Yes bana, mambo vipi? Natumai kwamba uko vizuri, rada ni safi, kila kitu kiko OG kama kawaida. Siku ya leo kwenye REDCUP tutakwenda kitofauti kidogo, ambapo tutakuwa na historia ama jinsi ambavyo aliishi, alifanya sanaa na kuweza kuteka kizazi cha Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo mwongozaji wako ni mimi Sifali, na leo kwenye REDCUP tutamwangazia kwa kina zaidi mwimbaji wa rumba ama sukus ambaye alikuwa akifahamika kama Remmy Ongala. Sasa nitakujuza kuwa kama kuna mwanamuziki ambaye hawezi kusahaulika katika kumbukumbu za wapenda muziki basi ni huyu Daktari Remmy Ongala, ambapo mwaka huu 2023 tunafikisha miaka 13 bila Remmy Ongala tangu tu ambapo aliweza kufariki dunia usiku wa kuamkia Jumatatu Disemba 13 mwaka 2010 nyumbani kwake Sinza jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya majonzi kwa wapenzi wa muziki wa dansi hapa Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla mara baada ya kusikia kifo cha Daktari Remmy Ongala, ambapo kifo chake kiliwaacha wapenzi wake na wananchi kwa ujumla katika dimbwi la majonzi yasiyosahaulika kufuatia tungo za nyimbo zake zenye maudhui maridhawa ambazo hadi leo zinalindima katika vituo vingi vya redio hapa nchini hata nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Yapo mambo kadha ambayo Remmy Ongala aliyafanya na yanasababisha watu wengi kutomsahau nguli huyo wa muziki, ambapo alikuwa wa kwanza kabisa kupata ujasiri wa kukemea ngono zembe, akatunga nyimbo kadha wa kadha ambazo zilikuwa zikihusiana na maswala ya kukemea ngono zembe, ambapo wimbo kama Mambo kwa Soksi, lakini jamii ilimbeza kwamba wimbo huo haukuwa na maadili mema. Baadaye viongozi wa serikali, vyama na dini na wengine kwa ujumla walielewa nini ambacho alikuwa akisema na kulenga kabisa katika wimbo huo. Baadaye wakaanza kuhubiri majukwani tahadhari hiyo ambayo Remmy Ongala alikuwa ameipeleka katika jamii kufuatia tu wimbo ambao alikuwa ameuandika na kuupa jina la Mambo kwa Soksi. Alijipatia umaarufu katika jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo ya Sinza, kufuatia gari lake dogo Soron ambalo popote lipitapo watu walilishangaa. Lilikuwa na maandishi nyuma ya gari hilo yakisema baba yako analo. Ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakishangaa mara baada ya kuliona gari lake na kusoma maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa. Historia ya maisha ya Daktari Remmy Ongala inaelezwa kwamba mara alipozaliwa wazazi wake walimuita Ramadhani Mtoro Ongala. Majina yake kamili alikuwa akiitwa Ramadhani Mtoro Ongala na alizaliwa mnamo mwaka 1947 katika mkoa wa Kivu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Familia yake iliishi katika eneo lililoitwa Kindu, eneo ambalo halikuwa mbali sana kutoka mpakani na nchi ya Tanzania. Naam, basi nitakujuza kuwa baba yake alikuwa ni mwanamuziki mashuhuri, pia alikuwa mpiga ngoma kwa kutumia mkono na pia alikuwa mpiga ngoma pia kwa kutumia mbira. Baada ya kuzaliwa kwake haikuchukua muda mrefu, familia yake ilihamia katika mji wa Kisangani huko DRC. Ipo habari kwamba kabla ya kuzaliwa kwake mama yake alipata ujauzito mara mbili, lakini kwa bahati mbaya kila alipojifungua mtoto alifariki. Alipopata ujauzito mara ya tatu alienda kwa mganga wa kienyeji kumwomba ushauri afanye nini ili mtoto huyo atakayezaliwa asiage dunia kama jinsi ambavyo alikuwa akikutana na mfululizo wa matukio kama hayo hapo. Sasa bila kusita, mganga wa kienyeji akampa ushauri wake, akamwambia kwanza safari hii asiende kujifungulia hospitali bali ajifungulie maporini. Pia alipewa ushauri kwamba mtoto akishazaliwa asije akamkata nywele zake. Yote hayo yalitendeka. Ramadhani Mtoro Ongala akazaliwa akiwa na meno mawili ya mbele kinywani mwake na akaonekana kana kwamba ni mtoto wa ajabu. Umeshanifahamu. Sasa pia inasemekana kuwa Remmy alizaliwa akiwa tayari na meno mawili ya mbele, akaonekana kama mtoto wa ajabu. Kuzaliwa kwake ikiwa hivyo ikachukuliwa kama ishara ya baadaye kuja kuwa mganga wa kienyeji. Ili kutimiza maelekezo ya mganga, Daktari Remmy hakuwahi kunyolewa nywele zake kwa miaka yote hadi alipokuja kuokoka akiwa hapa nchini Tanzania. Mwenyewe aliwahi kukiri na kusema kwamba mwanzoni alikuwa anajisikia aibu sana kwa kuwa na nywele ndefu namna ile, lakini baadaye jina na taswira ya ufalme wa reggae ulimwenguni hayati Bob Marley ilipopata umaarufu nchini Kongo, ndipo alipoipenda staili ile ya nywele, kwani hata watu wengine pia walianza kuikubali na kuionea fahari. Ingawa utabiri huo haukutimia, inasemekana huo ndio mwanzo wa yeye kujulikana hapo baadaye kama Dr. Remmy Ongala. Baba yake ndiye alianza kumfunza mambo ya muziki tangia akiwa mdogo kabisa, jambo lililomfanya aamini kabisa kwamba jinsi ambavyo watu wengine wamezaliwa kuwa Madaktari, wanasheria, walimu, wakulima na kadhalika, basi yeye pia alizaliwa ili awe mwanamuziki. Kwa bahati mbaya, baba yake huyo alifariki dunia mnamo mwaka 1963, akamwacha Remmy akiwa na miaka 6. Baadaye alianza shule ya msingi, lakini kutokana na ukosefu wa fedha na kwa sababu mama yake hakuweza kuendelea kumlipia karo za shule, basi Remmy ilibidi aachane na masomo shuleni hapo. Ilipofika miaka 1960, Remmy tayari alikuwa ameshafuzu kupiga gitaa. Sasa mwaka mmoja baada ya kifo cha baba yake mzazi, mwaka uliofuatia wa 1964 ulikuwa sio mzuri tena kwa Remmy, kwa sababu alipata pigo la kufiwa na mama yake mzazi, jambo ambalo lilimwacha Remmy na mzigo wa kuwalea wadogo zake, kwani yeye sasa ndiyo alikuwa mkubwa katika familia licha ya umri wake kuwa mdogo. Bila elimu na ujuzi mwingine wowote, alilazimika kuanza rasmi kujitafutia riziki kupitia muziki. Ujuzi wake wa kupiga gitaa uliongezeka kwa kasi ya ajabu, kitu ambacho kilimwezesha kutumbuiza kwa kupiga ngoma na gitaa katika hoteli na sehemu mbalimbali nchini Kongo, akiwa na kundi lake likiwa limesheheni vijana wenzake ambalo liliitwa Bantu Success. Kwa miongo kadhaa iliyofuatia, Daktari Remmy Ongala alizunguka katika sehemu mbalimbali za Kongo akiambatana na bendi kadhaa maarufu za wakati huo nchini Kongo zikiwemo Success, Mwachana na ile ya Grand Mike Jazz nchini Uganda. Basi ni kuase tu uweze kusubscribe YouTube yetu ambako tunapatikana kama Alama Online TV, lakini tufuate pia kwenye mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Hii ni REDCUP na siku ya leo tunamwangazia Daktari Remmy Ongala, mtu ambaye alikuja kuwa na mkubwa mkubwa sana na kuacha memory ambayo mpaka sasa haiwezi kusahaulika katika muziki ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tunaendeleza kuwa kwa ujumla Daktari Remmy alijifunza mwenyewe kupiga gitaa, lakini aliwahi kukiri kwamba muziki wa kutoka nchini Cuba ambao wakati huo ulikuwa unaanza kujipatia umaarufu barani Afrika ulimsaidia katika kupata staili ya pekee katika upigaji wa gitaa. Sasa kwa upande wa uimbaji, anasema uimbaji wa Joseph Kabasele, Grand Kale na ule wa Franco Luambo Makiadi ulimsaidia kupata staili yake ya uimbaji kama tulivyoizoea kusikia enzi za uhai wake. Mwaka 1978 Remmy aliingia jijini Dar es Salaam baada ya kuitwa na mjomba wake ambaye alifahamika kama Kitezongu Makasi ili aje tu ajiunge na bendi maarufu ya wakati huo ya Orchestra Makasi iliyokuwa chini ya uongozi wa mjomba wake huyo ambaye aliweza kumuita. Huo ukawa ndio mwanzo wa maisha ya Daktari Remmy Ongala nchini Tanzania, ambapo akiwa na bendi ya Orchestra Makasi alitunga wimbo wake wa kwanza kabisa ambao ulijulikana kama Siku ya Kufa, wimbo ambao aliuandika kumkumbuka rafiki yake ambaye alikuwa amekwisha kufariki. Wimbo huo ulianza kumpatia umaarufu mkubwa na kujulikana kwa haraka hapa nchini. Hata hivyo, mzee Makasi aliamua kuihamishia bendi yake na kuipeleka nchini Kenya. Kitendo hicho cha mjomba wake kilimfanya Daktari Remmy Ongala kujiunga na bendi ya Matimila baada ya kudumu kwa katika bendi ya Orchestra Makasi kwa takriban miaka 3 hivi. Sasa taarifa ambayo inafuatia nitakujuza kuwa jina la bendi hiyo ya Matimila lilitokana na jina la kijiji kimoja ambacho kiko kusini mwa Tanzania, na kujiunga kwa Remmy katika bendi ya Matimila alijiongezea umaarufu katika anga za muziki nchini Tanzania kutokana tu na jinsi ambavyo alikuwa akifanya muziki huo kwa kipindi hicho ambacho alikuwa chini ya bendi ya Matimila. Sasa chini ya uongozi wake Daktari Remmy Ongala aliisuka upya bendi hiyo na kuibadilisha jina ikaitwa Orchestra Super Matimila. Miaka iliyofuatia Watanzania tulishuhudia umaarufu wa Remmy ukiongezeka hususan tu kutokana na mashairi ya nyimbo zake ambayo yaliegemea katika kuzungumzia mambo halisi ya kijamii kama vile umaskini, afya, siasa, majanga ya ukimwi, ngono zembe na vitu kama hivyo vingi tu ambavyo vilikuwa vikizunguka jamii ambayo alikuwa akiandikia. Mafanikio ya Remmy na kundi lake zima la Orchestra Super Matimila hayakuishia nchini Tanzania, kwani katika miaka ya mwishoni ya 1980 walianza kujipatia umaarufu nje ya mipaka ya Tanzania na nje pia ya Afrika kwa ujumla. Daktari Remmy Ongala aliwahi kusema kwamba kupata mialiko ya nje kulikuja kama mchezo tu. Kaseti yenye nyimbo zao, rafiki yake mmoja mzungu aliyekuwa akiondoka nchini Tanzania kurejea kwao Uingereza, rafiki yake huyo ambapo alifika huko aliwapatia jamaa wa WOMAD, World of Music Arts and Dance, shirika linalopandisha chati wanamuziki na wasanii mbalimbali kutoka katika nchi za dunia ya tatu. WOMAD walivutiwa na nyimbo zao, hivyo kuwapa mwaliko wa kushiriki katika Yao barani Ulaya ya mwaka 1988. Baada ya kurudi kutoka Ulaya, bendi ya Super Matimila ilitoa albamu yenye jina la Nalilia Mwana, ikiwa na mkusanyiko wa nyimbo zao zilizokuwemo nyimbo zilizopendwa sana kama vile Ndumila Kuwili na Mnyonge Hana Haki. Sasa mnamo mwaka 1989 Remmy na Matimila walirudi tena Ulaya kufuatia mwaliko mwingine wa WOMAD, na wakati huo ambapo walipata nafasi ya kurekodi kwenye studio ya kisasa zaidi ya Stad Lil Wed Studios ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanamuziki maarufu aitwaye Peter Gabriel. Daktari Remmy aliwahi kufafanua kuwa wimbo maarufu wa Kipenda Roho waliuimba mahususi kwa ajili ya mkewe ambaye ni mzungu Mwingereza ambaye wakati huo tayari walikuwa wameshazaa naye watoto watatu. Mwaka 1990 ukawa ni mwaka mkubwa mara baada ya Remmy na bendi yake ya Super Matimila kurejea katika studio za Lil Wed ambako walirekodi album nyingine yenye nembo ya Mambo ambayo ilikuwa na nyimbo kama hiyo ya Mambo ambayo aliimba kwa lugha ya Kiingereza na kuweza kukidhi kiu ya wapenzi wake wasiojua Kiswahili. Zingine ni pamoja na No Money No Life na nyingine ikiwa ni One Word. Umaarufu wake ulizidi kung'ara zaidi mwaka 1990 alipotoa wimbo wa Mambo kwa Soksi, ingawa baadhi ya watu waliupinga kwa kusema kwamba haukuwa na maadili mema kwa jamii, ingawa kimsingi alikuwa anawaasa watu hususan vijana kutumia kondom ili kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Akiwa Super Matimila, Daktari Remmy alitoka na nyimbo nyingi zikiwemo za Bibi wa Mwenzio, Kipenda Roho, Asili ya Muziki na Ngalula. Zingine ni pamoja na Mwanza, Mama Nalia, Harusi, Hamisa, Mnyonge Hana Haki, Ndumila Kuwili, Mataka Yote na nyinginezo nyingi sana ambazo zilimuongezea sifa kubwa Daktari Remmy kufuatia maudhui yaliyokuwa yakikidhi jamii. Baadaye pia Daktari Remmy Ongala akaanza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari iliyompelekea kuamua kuachana na muziki wa dansi kwa madai ya kwamba umejaa mambo mengi ya kishetani. Remmy akaokoka, akatubu dhambi zake na akaanza kupiga muziki akimwimbia Bwana. Kabla ya kifo chake, Daktari Remmy alitoa albamu yake ya Injili iliyoitwa Kwa Yesu Kuna Furaha. Remmy alikuwa katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha albamu yake ya pili, lakini Mungu akampenda sana usiku wa kuamkia Jumatatu ya Disemba 13 mnamo mwaka 2010 nyumbani kwake Sinza. Eneo hilo alilokuwa akiishi lilipewa jina la Sinza kwa Remmy kufuatia umaarufu wake alipokuwa hai. Nikujuze kuwa mnamo mwaka 2010 Disemba 13, siku ya kuamkia Jumatatu, basi ndipo ambapo Tanzania, Afrika, dunia ilipatwa na pigo zito la kumpoteza Remmy Ongala. Lakini pia mpaka sasa bado anazidi kuenziwa na jamii ya kila aina, vijana, wazee, watoto, kwa watu wote wa rika zote, kutokana tu na jinsi ambavyo alikuwa akifanya sanaa yake. Mimi sina la ziada leo kwenye REDCUP, lakini pia wewe unalo la ziada kwa kuendelea kutupa maoni yako jinsi ambavyo umekuwa ukipata taarifa zetu kadha wa kadha, lakini pia nikukaribishe kutangaza nasi kwa bei nafuu, kwa uimara zaidi, lakini jisikie kabisa uko huru pale ambapo unakuwa na Alama Online, kwa sababu tunasema pamoja tuongee. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena wakati mwingine katika taarifa nyingine. Bye bye.